Kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ambako muombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza leo tarehe 25 Agosti 2022. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba 2022. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Orodha ya vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo makambini vijana watakaochaguliwa inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawaalika vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujifunza uzalendo, ukakamavu, stadi za kazi na stadi za maisha, na pia kuwa tayari kulilinda na kulitumikia taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa kama mlivyosikia, Jeshi la Kujenga Taifa lipo kwa ajili ya kulea vijana wa Tanzania, na katika malezi yale huwa kunakuwa kuna mafunzo ya awali ya kijeshi kidogo, lakini baadaye kunakuwa kuna mafunzo ya stadi za kazi na maisha, ambapo vijana wa kujitolea huwa wanakuwa na mkataba wa miaka miwili au kwa lugha nyepesi miezi 24. Sasa miezi minne ya kwanza wanapewa mafunzo ya ukakamavu, alafu miezi 20 iliyobaki wanapewa mafunzo ya stadi za kazi na maisha, na ndani yake pia wanapewa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu tunajua vijana wengi wa Kitanzania wanatokea katika maeneo ya mijini, of course na vijijini pia wapo, lakini kuna kazi za ujasiriamali ambazo zipo, kwa mfano kama shughuli za kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji sana kuwa na mtaji mkubwa, na vitu ambavyo havihitaji pengine kuwa na eneo kubwa kama sabuni hizi za kufulia, sabuni za kuoshea labda kwenye majumba yetu, kuoshea vyombo, huku JKT wanafundishwa. Lakini kutengeneza vitu vya ngozi kama mikanda, kutengeneza pochi ni vitu ambavyo vinafanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia vile vile ufugaji huko kuanzia ngazi ya chini, yani ufugaji mdogo, ufugaji wa kati na ufugaji mkubwa. Kwa hiyo vijana wanafundishwa namna ya ufugaji, na tunajua kwamba kuna vijana wengine wanatokea kwenye maeneo ambapo hata ufugaji wa nyuki unakubali, maeneo yana misitu. Kwa hiyo vijana wakija JKT huku wanafundishwa namna ya ufugaji bora wa nyuki kwa kutumia tu mizinga ya asili ambayo pengine haihitaji gharama kubwa sana, ili wakirudi kule makwao waweze kutumia maeneo yao kwa ajili ya kuweza kufanya ufugaji wa namna hiyo, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku na mifugo mingineyo. Lakini hata upande wa kilimo kuna kilimo ambacho kinafanyika hata mijini. Kwa wale ambao walikwenda kuhudhuria kwenye maonesho yetu ya Sabasaba na maonesho ya Nane Nane, watakuwa walijionea kwamba unaweza kuwa na eneo dogo lakini ukaweza kufanya kilimo hapo uwani tu kwa kutumia tu mifuko, kwa kutumia vitu vichache tu, ukachanganya virutubisho pale ukaweza kulima mboga mboga na ukajipatia pale riziki. Kwa hiyo yote hayo yanafundishwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amekuwa akiita makundi mawili yakiwalenga vijana wa Tanzania. Kundi la kwanza Ni wale wa mujibu wa sheria, sote tunafahamu wanaomaliza kidato cha sita huwa wanaitwa, na hata sasa ninavyozungumza huwa kunakuwa kuna mafunzo yanaendelea huko, na wanatarajia kumaliza kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 9 wanatarajia kuanza kumaliza mafunzo yao. Lakini kundi la pili ni hawa wa kujitolea, ambapo sasa huwa tunagusa elimu zote kuanzia darasa la 7 mpaka elimu ya chuo. Kwa hiyo hao ndo wanachukuliwa kwa ajili ya mafunzo ya kujitolea. Kwa hiyo mbali na malezi ya vijana, JKT linafanya pia shughuli za uzalishaji mali na shughuli za ulinzi kidogo, kwa sababu maafisa na askari walioshikizwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia vijana hawa ni sehemu ya akiba, jeshi la akiba. Kwa hiyo wanatumika katika shughuli za ulinzi wa taifa letu. Nilisema nieleze kwa uchache tu kidogo, ni kutaka tu kuelezea kwamba JKT lipo katika majukumu yake ya kila siku, na kila mwaka huwa tunaendesha mafunzo ya aina mbili. Mafunzo ya mujibu wa sheria ambayo mpaka sasa yanaendelea. Wale vijana wetu walipomaliza mitihani yao mwezi wa 6 basi waliweza kujiunga, na ndio hao wanatarajia kuanza kumaliza kuanzia tarehe 14 Septemba. Kwa hiyo kundi la pili sasa ni hawa wa kujitolea ambao mchakato wake unaanza vizuri leo au unaanza rasmi leo tarehe 25. Kwa hiyo mchakato huo utaendelea na tunatarajia mafunzo haya yataanza mapema kabisa mwezi wa 10. Lakini tarehe rasmi ya kuanza itafahamika. Lakini mchakato unaanza tarehe 25 Agosti hii ya leo na utaendelea kwenye ngazi ya kuanzia kwenye mawilaya, na ninapozungumzia wilayani ina maana tunashuka mpaka kwenye vijiji. Tunafuata ule mfumo ule kuanzia kule kwenye kata, tunapanda juu kwenye tarafa, kwenye wilaya, hatimaye kamati za usalama za wilaya zitakaa, zitachagua vijana wale kulingana na sifa ambazo zimewekwa, na kama nilivyosema, na hata kuna maelezo zaidi mtapewa ambaye yanaonyesha zile sifa za vijana wanaohitajika kujiunga na mafunzo haya ya kujitolea. Kwa hiyo hizo sifa zitapelekwa mpaka kwenye ngazi ya kata kule chini kabisa kule vijijini. Kwa hiyo zitaenda, uchaguzi utafanyika na baadaye kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo mikoa yote ya Tanzania bara na mikoa yote ya kule Tanzania visiwani watakaa, watafanya uchaguzi, na baadaye sasa sisi Jeshi la Kujenga Taifa tutawapangia makambi. Watakwenda kwenye makambi ya kimafunzo na tayari watafanya mafunzo yao ya awali ya miezi 4 ya ukakamavu, afa baadaye sasa wataendelea na mafunzo ya stadi za kazi na maisha kwa kipindi cha mkataba wa hiyo miaka miwili. Na kama nilivyosema kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe haliajiri, halitoi ajira, ila endapo kutatokea fursa, hapo naomba nisisitize, endapo kutatokea fursa ya vyombo hivyo vya ulinzi na usalama na asasi pamoja na taasisi nyingine za kiserikali na binafsi zikihitaji kuajiri, basi huwa wanakuja JKT na walengwa wanakuwa ni hao vijana. Kwa hiyo kwa kuwa tutakuwa tumewafunza vyema na ni vijana wanakuwa tayari wako timamu kiafya, basi hizo taasisi zenyewe huwa zinafanya usahili wao kwa maana ya kuchagua wale ambao wanaonekana sasa wanafiti kwa ajili ya kwenda kutumikia huko kwenye hizo taasisi ambazo nimetoka kuzisema. Lakini JKT kama JKT lenyewe haliajiri. Hizi nafasi ambazo zimetangazwa hapa ambazo zinawalenga Watanzania wote, vijana ambao watakuwa na sifa ambazo zimeainishwa, haziuzwi. Haziuzwi. Na nyinyi watu wa habari mtusaidie kwamba hizi haziuzwi, pasije pakatokea watu wajanja wajanja matapeli wakataka sasa kutumia nafasi hii kutaka kujinufaisha. Nasisitiza, nafasi hizi haziuzwi, na ndio maana zimegawanywa kwenda katika mikoa yote na zitagawanywa kwa uwiano huo huo kwenda kwenye wilaya, na zikifika kwenye wilaya na zenyewe zitashushwa chini Kwa hiyo litakuwa ni zoezi la wazi na litakuwa ni zoezi la haki. Kwa hiyo vijana wale watajitokeza kuanzia kwenye ngazi huko za kata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, na mara baada ya kuweza kufanyiwa usahili wakapatikana wale wenye sifa, basi ndio hao watakao kuja. Lakini nafasi hizi haziuzwi, na sije katokea kijana, mzazi ama mlezi yoyote akaenda kununua nafasi hizi. Kwanza atakuwa anafanya makosa, atakuwa anavunja taratibu za nchi, na hiyo sisi tutasema ni rushwa. Na rushwa tunajua sisi ni adui wa haki, kwamba anayetoa na anayepokea wote ni wakosaji, wote ni wakosaji. Kwa hiyo hilo litakuwa ni kosa, na endapo mtu atabainika aliyetoa na aliyepokea, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hao. Kwa hiyo tu nisisitize kwamba nafasi hizi haziuzwi.